Masuala ya vijana na miradi ya maendeleo.
Asante. Thank you very much.
Asante sana, asante sana.
Katibu Mkuu Hassan Omar, Katibu Mkuu, sema jambo. Alafu Kidhi, sema jambo dakika moja.
Watu wa Ganze, Similani, UDA, kazi ni kazi, UDA, kazi ni kazi, two term, kazi ni kazi, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Two term. Two term. Two term.
Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya chama cha UDA. Kwa upande wa broad based, kiongozi wetu ni William Ruto, na sisi watu wa pwani nzima tukianza Ganze, Kilifi North na Kilifi yote na pwani yote ni watu wa two term. Kindiki, profesa, nilikuwa naye darasa moja. Wakati tukiwa katika hilo darasa, watu walitiwa kasumba kwamba watu wa pwani ni wavivu. Nataka kumweleza Profesa Kindiki, watu wa pwani si wavivu, ni wavuvi. Na wale waliosema kwamba sisi tulikuwa tunaongojea nazi kuanguka, wakaja hapa wakatunyakulia mashamba yetu, wakadhulumu mababu zetu, wakadhulumu vijana wetu, wakadhulumu mama zetu. Sisi twawaambia wakati huu, sisi tuna steady na nyinyi ili murudishe hizo nazi hapa Mombasa, Kilifi na pwani nzima. Na nyinyi vijana wa Kilifi, kina mama, msitishwe na mtu. Serikali ya William Ruto ni serikali ya mnyonge, ni serikali aliyedhulumiwa, ni serikali ya yule aliyotengwa, ni yule serikali ya yule ambaye hakuwa mezani. Tumehakikisha kila pembe ya Kenya iko mezani na tumehakikisha kila Mkenya atahesabika. Mwisho, mwisho, we want to state, tunataka kutamka bila tashwishi yoyote, bila ya kubahatisha, yule ambaye ni deputy president wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki, na yule atakayebaki kuwa deputy president wa Kenya 2027 ni Kithure Kindiki. Na tumwanamwambia kwa vile yeye pia anatoka kutoka jamii ndogo, hata yeye amebaguliwa, hata yeye ametengwa, na ameonesha ukakamavu, ameonesha uongozi kwa matamshi ya William Ruto. Kindiki amehitimu na ni msaidizi timamu, na sisi tumemwambia akiendelea kumsaidia William Ruto 2027, sisi watu wa pwani tutasimama na yeye 2032. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma.
Fire. Fire. Noma.
Kama vile watu wote wanasema, the presidency and the deputy presidency is a joint ticket, it is inseparable, and sisi kama UDA tunasema it is non-negotiable.
Yeah.
Kindiki ataendelea na wale watu wa pwani. Kuna watu wanakuja hapa na hamasa, ati wanakuja kutuambia sijui wao wataka kuwa ma deputy president, wao wataka kuwa sijui ma president, wataka kuwa ma president na deputy president wa Kenya ipi? Kenya ipi? Kenya gani itawaweka wao katika uongozi huo? Sisi hatubahatishi, sisi hatubadilishi. Na ya mwisho kabisa, Prof, kuna fidhuli mmoja na mashenzi wenzake wamezoea kumtukana William Ruto, na sababu yao kubwa ni William Ruto ameimarisha kina Hassan Omar, leo ni makatibu wakuu, kina Aisha wako katika mataasisi ya barabara, wameona kina Kingi ni maspika kwa ile ubora wao, entitlement, wanataka kuturegesha nyuma.
Asante. Yeah. Yes.
Sisi twamwambia wale watovu adabu, wale wanapenda kutukana William Ruto, sasa nyinyi si chakula cha William Ruto, si nyinyi ni chakula chetu, na sisi tutapambana na nyinyi mundu kwa mundu.
Very good. Thank you.
Ukisikia Matiang'i amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule Wamalwa amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule Watermelon amerusha, na wewe rusha.
Thank you.
Na ukisikia yule mwingine wa Munyoro amerusha, Na wewe rusha. Na mambo ya chama, Kindiki, sisi tunaimarisha chama chetu cha UDA.
Asante.
Niko hapa, jana nilikuwa Mombasa, wakati mile nilikuwa Tana River, na wakati ule nikawa kule Lamu, nimekuwa Kwale, nimekuwa Taita Taveta. Nataka kukuhakikishia kila kiti kilichoko ndani ya Pwani kitakuwa na mgombea wa UDA. Na hichi kiti, na Mung'aro ni rafiki yetu, lakini mimi nikitia sahihi certificate ya Aisha, mimi nitasimama na Aisha vile tutakavyosimama na broad based government.
Asante.
Mungu awabariki, asante sana.
Thank you very much. Thank you very much, Katibu Mkuu. Asante. Ngojeni, ngojeni. Asante. Wacha kuna wenzetu hapa. Haraka haraka tafadhali, ngojeni. Sasa siasa imepungua. Sasa imepungua. Wacha sasa turudi katika mambo ingine. Wacha sasa nimwalike. Wacha nimwalike mbunge wa Taveta. Ama Kidhi, sema jambo. Sema jambo dakika moja.
Kilifi hoye!
Hoi.
Kilifi hoye!
Haraka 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 wakili.
Ganze hoye! Ni nyumbani si nyumbani?
Nyumbani.
Ni home si home?
Home.
William Ruto wapi? Wapi vidole ya William Ruto? Tutam, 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 tutam. Asanteni sana.
Ehe.
Ngojeni, ngojeni.
Faster faster mwesh.
Haya, sisi tunashukuru kwa kufika kwako makamu wa rais, tunakupenda sana. Watu wa Kilifi tumebahatika kwa miradi hii. Huku Ganze kwetu tumepata barabara, tutapata maendeleo mengi kwa sababu ya kuwa kwa serikali. Tutakuwa kwa serikali kwa muhula ujayo. Sasa tunasema William Ruto two term. William Ruto!
Two term.
William Ruto!
Two term.
UDA!
Long term.
UDA!
Long term.
UDA!
Long term.
Kazi ni kazi.
Two term.
Asanteni sana.
Haya, sema jina yako.
Mimi Seneta Ajaya, asanteni sana.
Sema jambo wewe, tupatiane mic huku.
Haya, Kahocho, UDA, UDA, wapi Mbwese? Wapi Mbwese?
Harakisha, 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 harakisha.
Haya, tunashukuru sana barabara ambayo umetuletea, lakini bado watu wa Ganze na hapa Kilifi tunaumia na shida ya maji. Kwa hivyo tusongeshe, tupambane na county government, tulete maji hapa Kilifi. Asanteni sana.
Thank you very much. Mbunge wa Taveta, Mheshimiwa John Bwire. Taveta ni fire si fire. John Bwire ni fire si fire. Wacha nione salamu ya John Bwire, mbunge wa Taveta. Sema jambo.
Ganze hoye! Kilifi hoye! Hebu nione salamu ya Abraham Kithure Kindiki. Hebu nione tutam ya William Ruto. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, mimi nikipata kibali mbele yako nasema mambo mawili peke yake. Hapa Kilifi tunakuaga na msemo mmoja kwamba ndugu ni kufaana, sio kufanana. Niseme nsiseme? Kweli kabisa, wewe Profesa Kithure Kindiki, wewe tumefanana na wewe, na wewe umetufaa kama watu wa Kilifi. Wewe umekuja hapa umesaidia mama zetu, umetuletea maendeleo ukiwa na Rais William Ruto. Huyu si tunafanana na yeye huyu? Huyu hata ukimwangalia sana anakaa Karisa huyu. Huyu si anakaa Mwabonje huyu. Wewe nimetamka leo nikiwa hapa Kilifi kwamba Profesa Kithure Kindiki leo anaitwa Karisa wa Kindiki. Niseme nsiseme? Jambo la pili, Mheshimiwa Kindiki, sisi tunataka kukuhakikishia kama viongozi wa Pwani kwamba tutatembea na wewe na 2027 wewe ndio naibu wa rais wetu, na 2032 Mwenyezi Mungu akisaidia, Inshallah wewe utakuwa President of the Republic of Kenya. Nitoboe sitoboe? Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Kithure Kindiki, sisi kama viongozi wa Pwani tunakutuma kwa Rais William Ruto.
Hey.
Laiti ningekuwa kama profesa kama wewe, leo Rais William Ruto ningempatia airplane. Tuliomba barabara, ametupatia. Tukaomba kazi kwa vijana wetu, hata Seneta Kithi amepewa. Tukaomba soko, tumepewa. Na ndio maana sisi watu wa Pwani kuanzia Taveta mpaka Kilifi tunasema William Ruto ni two term.
Two term, two term, two term, two term.
Ni two term, si two term?
Two term.
Harambee!
Two term.
Harambee!
Two term.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you very much. Captain Ruweida, mbunge wa Lamu East. Alafu tumalizie na wewe mheshimiwa. Haraka haraka. Huyu mheshimiwa anaitwa Captain Ruweida Obo, mbunge wa Lamu East.
Ache
Ni fire si fire?
ni fire. Ache, ache,